Ninawakaribisha ndugu wa shirika mlioko hapa nyumbani mwa Bwana Mahanaim Church of Tanzania, lakini na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, ninawakaribisha na ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Niwaambie tu kwamba hujachagua kitu kibaya, ulichokichagua ni sahihi. Umechagua kuja mahali hapa nyumbani mwa Bwana, lakini pia mmechagua kutune in, umefungua simu yako ama television yako, umeconnect na channel yetu ya YouTube ya Mahanaim Church of Tanzania. Nikwambie tu hautatoka kama jinsi ambavyo umeanza kutazama, kwa sababu kinachoendelea hapa ni ibada takatifu mbele za Mungu, na kwa kuwa jina tunalolitaja hapa ni jina lipitalo majina yote, jina la Yesu litafanyika kuwa ngome imara kwenye maisha yako kuanzia sasa. Kama unaamini hivyo, pokea mbaraka huo kwa jina la Yesu, sema amen. Naamini wiki yetu imekuwa ni nzuri, na nikutie moyo wewe ambaye labda wiki haijaenda sawa sawa. Ni nature ya washindi, lazima watikiswe kidogo, lazima wapingwe pingwe, lazima ukataliwe. Mshindi barabara yake haina ile wanasema msambamba ama mteremko. Mshindi kuna namna pia hupitishwa, kwa sababu tayari ana taji ya uzima, na jaribu linaloletwa mbele yako haliji kukuangusha, linakuja kukuthibitisha na kukuimarisha. Kwa hiyo chochote ulichopitia katika wiki hii, nikutie nguvu kwamba haujapotea, haujapotea, na bado Yesu yuko enzini, atakushindia na utanyanyuka tena. Sema, nitanyanyuka tena kwa jina la Yesu, nitasonga mbele kwa nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Basi nakukaribisha tena, tuende kufungua maandiko matakatifu. Tuanze na Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16, then tutakuja Yohana Mtakatifu. Haleluya. Tumekuwa na muunganiko tangu last week. Ibada ya Jumapili tulikuwa juu ya jina, kuvikwa jina jipya, na wengi wamebarikiwa sana na mafundisho haya, na upeo wao, ufahamu umefunguka na uelewa wao umekwenda zaidi ya kawaida. Tumetambua asili ya majina yetu, tumetambua maana ya majina yetu, lakini pia tumegundua kusudi linalofungamanishwa kihatima kati ya jina la mtu na mtu anayepewa hilo jina, kwamba lazima kuwe na muunganiko, kuwe na connection ambayo inathibitisha uhalali wa mtembeo wa mwitikio. Kila unapoitwa jina hilo ulilopewa, unaitikia na unaamsha ile maana ya lile jina kwenda na usambamba wa nguvu ya mwitikio wako ili kuathiri watu wengine, kwa sababu faida ama umuhimu wa jina ni ili kuachilia kilichopo nyuma ya jina, ambao ni kusudi la mtu kumfikia ama kuwafikia wengi kwa njia ya kihuduma, kuhudumia. Ndio maana jina lako ulilopewa, lile kusudi ama maana, tafasiri ya hilo jina inakwenda na nguvu ya usambamba wake katika kuhudumia. Tukaangalia namna ya kujihadhari kwamba kulinda maana nzuri ya hilo jina na kuteketeza ama kukomesha chembe chembe za ubaya wa jina kama maana ya jina hilo haiko katika tafsiri nzuri. Tuliona hizo parts zote, tukaangalia pattern mbalimbali za ambazo Mungu mwenyewe alizifanya kubadilisha majina kwenye baadhi ya watu ambao tunaona kwenye maandiko matakatifu. Tulimwangalia Ibrahimu ambaye hapo mwanzo alikuwa akiitwa Abraham, lakini akabadilishiwa jina akaitwa Ibrahim. Lakini pia tukamwona mkewe ambaye ni Sara, ambapo hapo mwanzo kabla hajaitwa Sara aliitwa Sarai. Nguvu ya kubadilisha jina ilikuwa ni hatua ya pili, ikitanguliwa na ile ya kuhama location, ambayo nayo tumeshajifunza kwamba kabla Abraham hajapewa jina Ibrahim, alihamishwa location kutoka Uru wa Kaldayo ambako ndio ilikuwa asili yake, akahamishiwa, akaambiwa nenda nitakapokuelekeza, hapo nitakapokuambia uende ndipo ukae. Akabadilishiwa location ili kuwe na access. Lengo kubwa ilikuwa ni access za makusudi ya Mungu kutimia katika uwanda sambamba.
Kwa maana ya location alionayo, lakini pia utimilifu wa asili ya jina jipya ambalo Mungu mwenyewe aliwavika watoto wake ili kutimiza mapenzi yake. Na wewe ndugu yangu, siku hii ya leo Bwana anakwenda kukuvika jina jipya, kwa maana ya jina kama vazi, usambamba wa mtembeo. Kuanzia sasa, yaliyo yote mabaya ambayo yamefunganishwa nyuma ya jina lako tumeyatoesha na tumeyatiisha katika jina la Yesu. Wewe utatawala na wewe utamiliki katika utukufu wa Bwana. Basi tusome Samueli wa kwanza 16 ambayo itapeleka usambamba wa kuanoint, kuwekwa wakfu. Ndio msingi wetu wa leo. Juzi tulikuwa jina, sasa leo tunaweka wakfu. Tunawekwa wakfu, kuwekwa wakfu, usambamba wa kuwekwa wakfu ndio tutakachokiangalia leo, ili majina yetu ama jina letu lipate nguvu nyingine kuingia katika usambamba wa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amen. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakapokupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Akipata habari ataniua. Haya maswali mtu yote mwenye utimamu lazima uulize. Anauliza si tu kwa hofu, anataka aelewe kusudi, kwa nini aende huko na ni kwa jinsi gani aende akalitimize hili ambalo ametumwa kutoka kwa Mungu Baba yake. Sema amen. Amen. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Sema amen. Haraka twende Yohana ili tuconnect sasa kwa haraka. Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7. Hapa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake akiwapa hakikisho la kuwekwa wakfu kwa njia yake, akitaka kuwavuta wapite katika usambamba wake kupitia jina lake na jinsi alivyo, wajialign na wakfu huo, urasimi huo, ili waweze kumlingana Mungu na kupata access. Sema amen. Tasoma mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Vitu vitatu. Yesu akamwambia, anamwambia nani? Thomas. Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Sema amen. Tumalizie na Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 10. Unasema mstari huo, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema amen. Yes, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana, libariki neno lako jioni ya leo katika jina la Yesu, amen. Kama ambavyo tumeangalia na tumejifunza katika somo lililopita juu ya jina, lengo la kusoma kuhusu jina ama kujifunza, kuna kitu tulikuwa tunakitafuta ambacho kwa macho haya ya kibinadamu si rahisi kukifahamu. Ni siri inayokaa nyuma ya jina ambalo mtu hupewa. Ni siri ambayo huimarika katika usambamba wa mwito wa jina la mtu kila anapoitwa. Tukaangalia chimbuko la aina ama tabia za majina. Tukaangalia jina kama tabia kwa maana ya mwenendo. Tukaangalia jina kama mwenendo, yani yale mambo ambayo yanakuja in a response katika kuitikia, ile nguvu ya kuitikia sauti uliyoisikia ikiita jina lako, na inaita, inataja jina, lakini imefungamana na kusudi, kwa maana ya ile nia ama siri iliyofungamana na jina. Tukawasihi watu wengi tujifunze kujua asili ambayo inafungamana na maana tafsiri ya jina. Hali hiyo imetusaidia tuliojifunza na tuliopata neema ya kujifunza last week na last previous 2 weeks zote tumekuwa tukijialign na makusudi na maana halisi ya jina, tafasiri, ili kupata kuelewa identity, tupate kujua utambulisho wetu, tupate kuelewa asili ya hiyo identity, asili ya hiyo tafasiri inatupeleka wapi, tunatazamia nani ili kujiona sisi tuko kwa jinsi gani. Lakini pia tukaona usambamba wa uzuri wa maana ama tafasiri ya jina huwezesha kusukuma kusudi kwa haraka, makusudi kutimia. Na makusudi yanaweza kuwa na pande mbili, tuliziangalia. Kunaweza kuwa na pande ambazo ni mbaya kama jina hilo maana yake ama tafasiri yake ni mbaya. Lakini pia tukaenda katika engo nyingine kwamba makusudi ya Mungu kutimia, ambao ni mpango mzuri wa kila aliyeumbwa. Hata wewe unayenisikiliza na unayenitazama, wote tunatamani, ni shauku yetu, ni asili yetu, ni kusudi yetu kuangukiwa na mapenzi ya Mungu ambayo siku zote ni mema kwa ajili ya wale wanaomcha Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha hayo maarifa. Ina maana bila kuwa na maarifa ya kimungu utapishana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu asili ya mapenzi ya Mungu imefunganishwa kwenye maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu ni utimilifu wa neno lake ndani ya muamini. Linapotimia neno lake ndani ya muamini, inahama kutoka kuwa maandishi, linahama kutoka kuwa andiko, linahamia kwenye kitu kinaitwa ufunuo. Sema ufunuo, yani revelation. Inapohamia kwenye kitu kinaitwa revelation ama ufunuo, ni utimilifu ama ni mbadiliko wa fungamano la kimgandamizo la asili halisi ya muamini na kile anachokiamini. Na kwa kuwa ameambatana katika neno, anasaidia kuleta wepesi wa kupush lile kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yake kwa njia ya jina la Yesu. Ina maana basi, bila njia ya jina la Yesu huwezi kukutana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu barabara ya kuruhusu hayo mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha ya mwanadamu ni jina la Yesu. Ndio maana Yohana 14, huo mstari tumesoma hapo, Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anamwambia Tomaso kumfungua kwamba jiweke wakfu. Anamweka wakfu kwa njia ya ubatizo wa jina lake kiufahamu. Anampa elimu mpya aipokee, aielewe kitofauti, ili ajue kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba, kwamba hakuna tena tofauti, hakuna tena mipaka. Mimi niliyesimama hapa mbele ndio your real identity, ndio utambulisho wako wa kiukweli Na kiuhalisia, yani jinsi nilivyo mimi, ukiambatana na mimi umeambatana na Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na mzizi wa asili ya tafasiri mbaya za majina, tafasiri mbaya za miito ambayo tumekuwa tukiitwa, ama reflection, ama mtazamo, usambamba wa tafasiri na muono mbalimbali juu ya muonekano wetu. Ukitokea kwenye jamii yako unatambulika vipi? Watu wanaona nini unapojitokeza mbele yao? Umebeba nini? Ulichokibeba kimefunganishwa kwenye asili ya jina lako. Asili ya jina lako ina connect na uwepo wako wewe mtu. Ndio maana ni vizuri ukishajua siri hii ukawa makini sana kutafuta kupeleleza kwamba hii miito ambayo inakufuata kila siku, the way watu wanavyokuita ama wazazi wako wanavyokuita kila siku, je, wanaita kitu gani? Kwa sababu jina wewe umepewa, lakini umiliki wa lile jina ni maana ya hilo jina ndani yako. Kwa maana nyingine ni kwamba hutakuwa na uwezo wa kubishana na kinachofungamanisha maana ya hiyo jina kwa nguvu zako wewe, isipokuwa ni kujiconnect na usambamba wa nuru ya Kristo, kujiweka wakfu wewe utu wako, kuweka wakfu maisha yako, kuweka wakfu muonekano wako, kuweka wakfu ufahamu wako, kujiweka wakfu elimu yako, kujiweka wakfu utu wako wa nje na wa ndani, kama nguzo ya ulinzi, ili usambamba wa haki ya hilo jina ambalo unakuwa unaitwa ufungamane na makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu yanafanikiwa kama mtoto wake akiwa amekubali. Sema amekubali. Yes, lazima ufike mahali ukubali kwamba sasa ninataka nijiunganishe kwenye channel stream ya warithi wa mapenzi ya Mungu kujitokea kwenye maisha yangu. Sasa hapo ndipo unasema ninahitaji kuwekwa wakfu. Ninahitaji kuwekwa wakfu, kwa sababu bila ya kuwekwa wakfu na Mungu mwenyewe ni vigumu, sio, yani haiwezekani ukaona mbaraka wa mapenzi ya Mungu kutiririka kwenye maisha yako. Ndio maana mara zote tunasema jitahidi kila siku katika kujibidiisha. Search, jifunze, tafuta kila siku kumlingana Mungu kwa upya, kwa sababu kila siku inayokupitia kwenye macho yako wewe inakuja na vitu vingi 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 sana. Kuna mibaraka mingi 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 sana, kuna neema kubwa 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 sana, kuna mpenyo mwingi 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 sana. Lakini ruhusa, sema ruhusa, ruhusa ya mpenyo na mbaraka itaambatana na nguvu ya uachilio wa asili ya jina ulilopewa. Ndio maana tumeanza kuangalia Samueli wa kwanza ya 16. Inatupa njia nzuri ya jinsi Daudi anaenda kuwekwa wakfu. Tayari Daudi ni mzao mbarikiwa, lakini anakwenda kuunganishwa, kuweka fungamano lake na asili ya utawala, kwa sababu Daudi ni shina ambalo baadaye kupitia yeye ni lazima Yesu aje azaliwe, na Yesu ni mtawala. Kwa hiyo lazima lango la utawala liwekwe sawa sawa. Yaani Daudi lazima aingie kwenye utawala, kwenye stream ya watawala, kuweka mfano wa namna ambavyo Kristo atakuja na kuongoza kundi ambalo linakuwa limeandaliwa. Nabii Samuel alikuwa amekata tamaa. Ukiangalia hii sura vizuri, ukisoma sura yote ya 16, Sauli ambaye alikuwa ni mfalme mtangulizi wa Daudi alikuwa ameshafanya upotoshaji mwingi. Mwanzoni alichaguliwa na Mungu kipekee, lakini ni kwa sababu wana wa Israeli wao ndio walitaka mfalme. Haukuwa mpango wa Mungu kumweka Sauli awe mfalme wa kwanza wa Israeli, lakini ni wao ndio walidai kwamba wapate mfalme kufanana na mataifa mengine. Basi kwa kuwa wametaka, ndipo Mungu akamweka Sauli akawa mfalme wa kwanza wa Israeli. Sauli akaanza kama mtu anayekwenda Vizuri, lakini ilifika mahali akapotoka. Akapotoka, na kupotoka kwake kukasababisha uovu, na Mungu akawa hapati kibali naye tena. Hamuoni kama Sauli anafaa kuwa kielelezo na kuwa lango la ulinzi la taifa la Israeli. Hivyo basi akatafuta, akaona vema kuinua njia nyingine ambayo hiyo njia itakuja kuconnect na asili ya utawala, kwa sababu lengo la Mungu kwa watoto waliowaumba sio wao watawaliwe, bali ni wao watawale vyote vilivyopo duniani, vilivyopo mbinguni na vilivyopo chini ya ardhi. Ndipo anamuinua Daudi. Anakwenda na dhana ya kumpaka mafuta, kwa maana kumweka wakfu, ambayo leo tutaiangalia vizuri sana. Dhana ya kumweka wakfu, anaanzia hapo kama msingi wa fungamano jipya, na akitumia mafuta ya zeituni kumweka wakfu Daudi. Kwa hiyo Nabii Samuel anapewa maagizo, Mungu anamwambia, angalia hapa mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Umiliki wa Israeli kupitia Sauli ulikuwa umekwisha. Kwa maana nyingine, katika ulimwengu wa roho utawala wa Sauli ulikuwa umesha expire, alikuwa ameshakataliwa. Kwa nje aliendelea kuonekana kama mtawala, lakini katika macho ya Bwana alikuwa tayari amekataliwa. Hebu msihi Bwana na wewe usiwe mmoja wa watu waliokataliwa, bali uwe mmoja wa watu waliokubaliwa. Ukikubaliwa na Bwana unawekwa wakfu kiupya kila itwapo leo kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Sema amen. Lazima iwe hivyo. Sema kama ni wewe, sema ni mimi nimewekwa wakfu na Bwana mwenyewe kwa jina la Yesu. Ndipo dhana hii ya kuweka wakfu inakuja. Angalia, anamwambia hapo, ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese. Anampa location ya mahali pa kwenda akaanzishe kitu kipya. Anamwambia nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Hebu sema hivi, Bwana Yesu, leo mimi ni mzao wako, jipatie mimi siku ya leo, jipatie mimi, pendezwa na mimi, pendezwa na mimi, pendezwa na moyo wangu, pendezwa na nafsi yangu kwa jinsi ya kipekee, kama ulivyosema kwa Daudi. Na mimi leo na kuomba Bwana, pendezwa na uwepo wangu nyumbani mwako, pendezwa na uwepo wangu katika ibada jioni ya leo, pendezwa na uwepo wangu mahali hapa, katika jina la Yesu. Samueli nabii akatii, akafanya kama alivyoagizwa na Bwana, na Bwana alimwekea uimara wa hilo jambo kutokea, kwa sababu ni vigumu kwa mtawala kuona mtawala mwingine anawekwa wakfu wakati mtawala mwingine hajamaliza muda wake. Lakini Bwana akampa means, sema technique, akampa skills na techniques, namna ya kufanya strategies ili kulinda lile agano. Na kwenye mstari huu wa tatu kuna kitu tunajifunza. Mstari wa pili anasema Samuel akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Hapa kuna kitu tunajifunza, lazima uwe very strategic. Lazima uwe ni mtu wa mikakati kulinda, kwa sababu agano linalindwa, kusudi linalindwa, maono hulindwa. Lazima uyafikishie ulinzi. Ndio maana halisi ya uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Lazima ujiwekee ulinzi wa hiyo mipango yako, umkabidhi Bwana njia zako ili kutafuta ile salama yako. Na hapa Samuel ambaye ni nabii wa Bwana anajua kanuni za kiutawala, sababu nabii alikuwa na asili ya ukuhani, lakini pia alikuwa ni mtawala kivuli ambaye anawakilisha sauti ya Mungu katika utawala wa nje huu. Na maana sauti ya Samueli, nabii Samuel alikuwa ni sauti ya Bwana. Wakitaka kujua Mungu anasema nini, Kinywa cha Samuel nabii ndicho kilikuwa kinasema Mungu anasema nini. Kwa hiyo hapa tunajifunza lazima ulinde maono yako kwa kuweka ulinzi dhidi ya maadui. Kuna watu wanaitwa maadui wa maono yako, maadui wa mafanikio yako, maadui wa kusudi la Mungu ndani yako. Na kibaya nikwambie wazi, makusudi ya Mungu kwa mtu huwa yanaonekana. Ulimwengu wa roho kwa macho haya ya kawaida hauonekani, lakini huthibitika kwa mwenendo wa mtu, kwa jinsi anavyoenenda una uwezo wa kumtambua. Siku moja wakati Yesu amekamatwa anateswa ile jioni, Petro akaonekana kwa jinsi ya mwenendo wa alivyokaa na Yesu ile miaka mitatu, kuna namna hata mwenendo wake ulibadilika. Wakamtambua wakasema, na wewe ni mmoja pamoja na Yesu. Petro anakataa, lakini bado hata jinsi anavyokataa, ule ustaarabu wa kukataa haufanani na wale wa kidunia. Wanamwambia, ona hata unavyoongea, wewe ni mmoja pamoja naye. Lazima ulinde kilichopo, kulinda agano ili kuwe na usalama, kuzuia yule alaye na anayeharibu asiharibu, asiue wala asikukwamishe kwenye maisha yako, kwa sababu usambamba wa utimilifu umefungamanishwa na nguvu ya patano halisi na kulinda kilichopo. Yaani hekima ya kimungu lazima idhihirike kwako. Hekima ya kimungu ni uwepo wake ndani yako. Kwa nini? Kwa njia ya neno lake, lakini pia kwa njia ya wewe kujibidiisha katika kutamani faragha na yeye. Jinsi unavyozungumza naye, jinsi unavyotenga muda naye, na jinsi mnavyo communicate inatengeneza mahusiano, relationship. Yale mahusiano yanakuja kuimarisha kilichopo na kulinda yale yanayotarajiwa kuletwa kama njia ya kupitia ili wewe ukafanikiwe kwenye maisha yako. Sema, sitasahau wajibu wangu, lazima nitalinda. Ndiyo maana hivi Samuel akaulizwa akitaka hakikisho, na Mungu akamwambia, wewe chukua ndama, chukua ng'ombe, chukua sadaka, sema nimekuja kutoa sadaka. Ukishasema hivyo hakutaleta shida. Na tunaona hata mstari wa 4, alipofika huko akafanya yale aliyosema Bwana, akaenda Bethlehem, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Akajibu kama alivyoambiwa ajibu. Na wewe lazima uenende, yani strategy zako, mikakati yako lazima iwe na fungamano na Mungu ili kumshawishi Mungu ambaye amekupa hizo mikakati atimize kusudi lake ndani ya maisha yako kama alivyokuelekeza. Lakini ukijiwekea mikakati yako wewe afu ukaifunganisha kwa akili za kibinadamu peke yake, kuna kitu utakiathiri katika ulimwengu wa roho. Utasababisha kutokuwa na fungamano na Mungu na kuzuia yale mapenzi ya Mungu yasitimie kwa wepesi. Wengine mmepitia njia ya shida, mmepitia njia ndefu, wakati mafanikio ama lango la mafanikio yako lilikuwa pembeni yako tu hapa, lakini kwa kuto kumshirikisha Mungu vizuri ama kuto kufuata maagizo yake, ukaingiza elimu zako, ukaingiza ushawishi wako, ukatumainia ulionayo ama unaoyaona peke yake, yakakutoa kwenye njia. Sema sitachelewa. Hakuna kuchelewa kwa jina la Yesu. Yes, akafanya kama alivyoelekezwa. Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliab akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Samuel alidhani muonekano wa Eliab ambaye alikuwa mtoto mkubwa wa mzee Yese. Alivyomuona akasema, huyu ndio chaguo la Bwana. Hapa kuna kitu tunakiona kama wanadamu, kuna namna tuna misimamo yetu ama mazoea yetu, kuna proclivity ama tendency, kuna hali ambayo tumejifungamanisha sisi ya uelewa wetu Katika kutafasiri mambo kwa namna ya mazoea. Ukiangalia unasema huenda leo lazima nipate hela. Kama nimeshaongea simu 3 4, kuna kitu kinakuja. Unatumia mazoea, umekariri. Kumbe Mungu sio wa kukaririwa. Nabii Samuel naye aliteleza akakariri kwamba kwa umbo la Eliab, jinsi alivyo giant, jinsi alivyokuwa na vigezo vyote vya kufanania mtu wa kutawala, hakika macho ya Samuel yakamthibitishia huyu ndio Masihi wa Bwana. Bwana akamwambia wrong, sio hivyo. Kama ambavyo wewe kuna watu umewashikilia, unawaamini, unawaona hao ndio wanafaa, kumbe hao ndio wanatumika kuharibu hata mambo yako. Ila wewe wa macho yako nje unaona hao ndio wanafaa, hao ndio wana magari, wamesoma kuliko mimi. Bwana, lazima nikae karibu na uwaridi ili ninukie. Kuna misemo mingi tumeitengeneza siku hizi kusapoti mambo ya kijinga, kusapoti uovu, kubariki dhambi. Kuna misemo, kuna vitu vimetengenezwa, wengine wanageuza hata maandiko kujaribu kutakasa takasa uovu wanaotaka kuufanya. Sema sio kwangu. Yes, lazima usikilize, usubiri signal ya Mungu mwenyewe. Lazima usubiri signal, upewe ishara. Jina ama kuwekwa wakfu inaendana na ishara. Kuna ishara ya patano na kusudi kuunganika kwa pamoja. Zipo ishara, na ishara anayezimiliki ni Bwana wa kusudi, anayezimiliki ni Bwana wa hilo patano, anayelimiliki ni Bwana aliyekuumba wewe. Ukimfuata huyo kwa upesi, ukajibidisha kila siku kumfuata kwa upesi, Bwana, hali hii ina maana gani? Unawaza nini juu yangu? Unaniambia nini? Unaenda kusearch, unafungua. Roho Mtakatifu, Roho wake Mtakatifu atakuongoza ufungue wapi. Unasikia majibu pale. Majibu yanapotoka, neno linabadilika kutoka kwenye andiko, linaingia kwako kwa njia ya kinaitwa revelation ama ufunuo. Linafanyika mwili, linafanyika halisi. Neno linafanyika mazingira, kwa sababu jawabu la maisha yako haliwezi kutolewa likakaa hewani. Lazima linapokuja likute mazingira, na ndiyo kazi ya neno. Neno hutangulia kuandaa mazingira kabla ya utimilifu. Neno linatangulia. Unapoweka neno, unapofunuliwa neno la Bwana, linatengeneza platform, linatengeneza himaya, linatengeneza surface, linatengeneza mahali pa matuo wa mbaraka wa Mungu kwenye maisha yako. Na hapa Bwana alimkemea, mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Sio wa kwangu, siendi kwa kimo, siendi kwa elimu, siendi kwa mazoea, siendi kwa macho yako, sisukumwi na mtazamo wako we mwanadamu. Ninaliangalia neno langu, nilichokisema mimi nipate kulitimiza ndani yako. Bwana haangalii kama binadamu angalivyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana humtazama moyo. Moyo. Kuna kitu tunakiona kingine hapa, kwamba unganiko wa mafungamano la mapenzi ya Mungu kutimia, ama kinachowekwa wakfu halisi katika usambamba wa jina na mtu. Tunaposema mtu ni moyo, pale ambapo moyo wake upo ndio nafsi yake imejiconnect hapo. Pale sasa ndio panafungamana. Kama mtu huyo amemlingana Mungu, kama mtu huyo anajibidiisha katika kumlingana Mungu, hapo ndipo Mungu anapendezwa naye. Na katika watoto wote wa mzee Yese ni mmoja tu ndiye moyo wake ulikuwa umemlingana Mungu. Ndio maana Mungu kwa kutafuta mbadala wa Sauli kutawala, akaona moyo katika taifa la Israeli kuna moyo wa mtu mmoja tu ambaye huyo nikimuweka atalitimiza shauri langu, kwa sababu mtu huyo katika umbo ni mdogo, lakini katika ulimwengu wa roho ana uimara, ni giant. Na ndivyo inavyotakiwa wewe uwe.
Watu kwa nje watakuona mdogo, watakuona hujasoma, watakuona uko dhaifu, watakuona hujafanikiwa kama wao, watakuona hujasafiri mataifa ya nje kama wao, watakuona huna exposure ama haukubaliki kama wao, lakini wasijue siri iliyoko ndani ya huyo mtu mdogo, ako kajitu kadogo, ako kamtu kasiko na elimu. Siri iliyoko ndani ni uwepo wa Mungu na usambamba wa utimilifu. Ndicho unachokihitaji wewe. Piga makofi umshukuru Bwana. Ndicho unachokihitaji. Ndio dhana ya Daudi kukamatwa akawekwa wakfu. Ndipo tunakwenda mstari huu wa 13 sura hiyo hiyo wa Samueli wa kwanza 16, angalia mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Tunaona hapa kilichoruhusu usambamba wa hii nguvu na kasi ni moyo wa Daudi. Daudi alikuwa na moyo ulio safi unaomlingana Mungu. Moyo huo ama tabia ile ikasababisha ku speed up the process, ukaleta mchakato ukawa wa haraka wa utimilifu. Ndio maana baada tu ya kumiminiwa ile pembe, mafuta yakajaa kwenye kichwa cha Daudi, haraka roho ya Bwana ikamwingilia, ikamjilia Daudi kwa kasi, kwa spidi isiyo ya kawaida. Sema amen. Katika mamlaka ya madhabahu niliyosimama mahali hapa, nami nakutamkia wewe, kuanzia leo roho ya Bwana iingie ndani yako kwa kasi, ivamie maisha yako kwa kasi, ulinzi wa kimungu uvamie maisha yako kwa kasi. Usitembee kama jana, usiombe kama jana, usiimbe kama jana. Kuwe na badiliko la dhati kati ya jana yako na leo yako, ambayo itaathiri kesho yako. Kuanzia sasa, roho ya Bwana iingie katika mwili wako, ivamie maisha yako, ikamate biashara yako, ishike lile kusudi katika utukufu wa Bwana. Ndicho kilichotokea hapo. Ikamjia kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Ruhusa ya hiyo kasi ni kwa sababu moyo wa Daudi ulikuwa umemlingana Bwana. Ndilo sharti ambalo ni la muhimu sana, lazima umlingane Bwana. Sema amen. Sasa tuangalie kwenye mstari huu ama sura hii, nini ilikuwa mfano wa kumtia mafuta Daudi? Nini ilikuwa mfano wa kumtia mtu mafuta? Kwa sababu kumtia mtu mafuta ni kumweka wakfu kwa jinsi ya kipekee. Tutaangalia huku chini, lakini hapa hebu tuangalie nini ilikuwa lengo, yani ilikuwa ni picha gani, tendo lile liliashiria nini katika ulimwengu wa roho. Namba moja, ilikuwa ishara ya furaha, kwa sababu furaha inaletwa pale ambapo mtu anakaa kwenye usambamba wa makusudi aliyoitiwa aishi hapa duniani na ayatimize. Kama uko hapa ama unanifuatilia na bado haujajua kusudi la maisha yako, haujajua uzito wa jina ulilopewa, haujajua maana ama tafasiri halisi ya jina la Yesu ambalo ni nguo ngome imara, kama hujajua hivyo, wewe leo jibidiishe. Sema, Bwana, nataka nikuone kwa upya. Natamani nijue ambacho kimenisumbua kwa miaka yote. Natamani leo I need to discover my true, my real identity through your word, kupitia neno lako. Sema amen. Kwa hiyo hali hiyo ama mfano wa kumtia Daudi mafuta ilikuwa ishara ya furaha. Ukienda nyumbani utaangalia Zaburi ile 23 mstari wa 5, na ni rahisi, anasema Daudi anasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Ni ishara ya furaha, ni ishara ya ulinzi, ni ishara ya hakikisho la ulinzi na nguvu ya mtembeo wa uwepo na udhihirisho wa Mungu kiutendaji kwenye maisha ya muamini. Ndio mtu anawekwa wakfu. Kama ambavyo wewe ambaye unanisikia na wewe ambaye uko hapa kanisani kwenye ibada hii unawekwa wakfu kwa upya kila itwapo leo. Ndio kazi ya Bwana Yesu aliyoifanya. Amekutakasa, unatakasika, dhambi zako zinaondoshwa, Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, lakini zinabadilishwa zinakuwa nyeupe kama theluji kwa njia ya jina la Yesu. Ndio maana anasema mimi ndiye njia na kweli na uzima, akiwa na maana kweli ni neno lake, njia ni yeye, ni ile access, namna ya kufikia yeye, namna ya kulifikia neno lake. Ndio maana anasema mimi ndimi njia. Ukitaka kwenda kwa Baba, ukitaka kumuomba Mungu, ukitaka access na yaliyo ya juu, anzia kwangu mimi, kwa sababu mimi huyu niliyesimama mbele yako, mimi huyu ambaye unanisoma kila siku, mimi huyu ambaye nimekupa ndoto nzuri, mimi ndio hiyo njia. Zungumza na mimi. Ukitaka kumuona Mungu, nione mimi, nitazame mimi, maana aliyeniona mimi amemuona Baba. Ndio maana Daudi hapo anasema mstari wa 23, Zaburi 23 mstari wa 5, anasema umenipaka mafuta, umeniweka wakfu, umenitakasa. Hebu sema Bwana umenitakasa, umenitakasa. Mimi ni msafi, nimesafishwa na wewe, nimekubaliwa na wewe. Amen. Sababu nyingine ama mfano wa tendo hili ilikuwa ni utaratibu wa kuweka wakfu ama kurasimishwa kiroho. Ni utaratibu wa kuwekwa wakfu, yaani utambulisho wa kivingine, kukonektiwa, kuunganishwa na kusudi lako, kama ambavyo jina ulilopewa na wewe hamwezi kutenganishwa. Lakini katika kuingia kwenye nguvu ya usambamba wa mtembeo, wewe sasa mwenye hilo jina unakutanishwa na Bwana wa mtembeo, Bwana wa hilo kusudi, unakaa katika usambamba. Sema amen. Point namba 2 ni utaratibu wa kuwekwa wakfu ama kurasimishwa kiroho. Kurasimishwa ni kufanywa kipekee. Ulimwengu wa roho utambulishe wewe kipekee, wasikuzoee tena, bali kupitia identity ama ile kusudi, fungamano lililoko ndani yako, ulimwengu wa roho utiishwe. Lengo ni kutiisha, kuweka tangazo. It should be like a stamp. Unawekwa muhuri, unapigwa chapa za wazi kwamba kuanzia leo huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye, mfuatisheni yeye, mfuateni yeye, mumtii yeye, mumtazamie yeye, kwa sababu mimi ambaye sionekani nimevaa mwili, nimekuwa kwenye mwili. Msikilizeni yeye, atakayemsikiliza yeye amenisikiliza mimi. Piga makofi. Inatufundisha vitu vingi. Utaratibu wa kuwekwa wakfu ni utambulisho wa kiroho, kurasimishwa, unakuwa rasmi. Wako watu wanatembea wanapishana na makusudi ya maisha yao sababu hawajui. Sema kuanzia leo nitajua kusudi langu, ili kuvuta kusudi na kulinda agano la Mungu. Ile nguvu ya kurasimishwa kiroho hutusaidia kuvuta kusudi na kulinda agano la Mungu alilolianzisha. Sema amen. Sema haleluya. Kuna agano, kuna kusudi ambalo Bwana ameliandaa kwa watoto wake. Kuna kitu kimefungamanishwa ndani yako ambacho kwa akili ya kawaida wewe huwezi kukijua. Ni lazima umlingane Mungu kwa jinsi ya kipekee ili uweze kuunganika na ili kusudi ambalo Bwana analisema. Nani anataka kuunganika na kusudi la Bwana leo? Haiwezi kutokea kwa njia ya kimiujiza. Lazima ufuate utaratibu. Utaratibu wa kuwekwa wakfu. Ujibidishe, lazima uwe ujinyenyekeze, ukubali kutengenezwa, ukubali kuingia kivingine, ukubali kufinyangwa na huyo ambaye ni mmiliki, ni mfinyanzi. Ukubali kwamba wewe ni udongo na yeye ni mfinyanzi. Ukifika hapo kanuni imekaa vizuri. Unyenyekevu. Sema haleluya. Haleluya. Kuanzia sasa iwe hivyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Soma hapa Luka 7 mstari wa 46. Ina support hicho hicho cha kupakwa mafuta kama Daudi alivyosema umenipaka mafuta kichwani pangu. Na Luka ile 7, Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 46. Anaandika sema, hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Unasikia?
Hapa tunaona msambamba wa mtembeo kwamba Daudi alipakwa kichwani hekima, yani uongozi, maarifa, wisdom kichwani. Lakini ili wisdom, ili yale maarifa, ili ile hekima ya Mungu itembee, ile nguvu ya kutawala, ni lazima iwe na msambamba wa kutembea, jinsi ya kuenenda. Ndio maana tunakuja kusoma hapa Luka 7, ina connect kwamba ilichoanzia kichwani sasa yeye anaosha miguu, kwamba jinsi ya kuenenda. Ina maana ana anoint, ana enlarge your steps, analinda hatua zako, anahesabu zile hatua zako, anahesabu hatua ili mguu wako usijikwae ukaangukia mabaya. Anatakasa ili kila utakapopakanyaga, popote mguu wako utakapopakanyaga panakuwa pako. Sema ni kwangu. Ndio maana ukitembea unatakiwa utembee mtu ana kifua mbele, utembee ukiwa unakamata ardhi kweli kweli. Usitoke asubuhi nyumbani kwako kiasara hasara. Lazima utoke ukiwa mtu umevikwa mamlaka. Ujue kwamba kila hatua unayoikanyaga ni eneo lako, ni hosi yako inaongezwa, ni eneo lako la kujidai, ni eneo lako la kumiliki. Kwa hiyo kanyaga hiyo ardhi, kanyaga hiyo njia, tembea barabarani, usitembee kama mtumwa, tembea kama mtoto wa Mungu, ukiwa unajua unaongeza raha na furaha ya maisha yako kila unapotembea. The more unavyopiga hatua, ndio raha na ulinzi wa kimungu. Unakanyaga ardhi, ndio nguvu ya umiliki na jinsi ya kuenenda kwenye maisha yako. Usichukulie kawaida. Ndio hiki anachosema hapa, hukunipaka mafuta, hukunipaka kichwani, kichwa changu mafuta, lakini huyu amenipaka miguu yangu marhamu, ili nianze kuenenda. Ruhusa ya kuenenda iwe imewekwa wakfu, miguu yangu iwe inalindwa, nisikanyage mabaya. Kuna mitego njiani katika ulimwengu wa roho na uhalisia. Kuna vitu adui huvitega ili kukuangusha wewe. Sasa marhamu hii inayozungumzwa hapa ni kwamba ni ulinzi, ni mafuta ya kiagano ambayo yameanzia kichwani. Tayari umepewa akili, umepewa maarifa, unajua jinsi ya kuenenda, lakini sasa unaongezewa kwamba na miguu yako inafungiwa ulinzi, miguu ya utayari inaelekea kwenye mambo ya kimungu. Unatembea kama mtu ambaye anamiliki na sio anayemilikiwa. Na kama ni kumilikiwa, basi umilikiwe na Mungu, usimilikiwe na nguvu ya mwili wala ushawishi wa tamaa za mwili. Sema napingana nazo kwa jina la Yesu. Sema tena, napingana nazo tamaa zote za mwili kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, toka, ninakudhoofisha enyi tamaa za mwili, enyi tamaa za mwili, enyi tamaa za mwili, kwa jina la Yesu nakudhoofisha. Hautanitawala, hautaniongoza, hautanitesa, hautanishurutisha, hautanibidiisha, hautaniamrisha. Ninajitenga na kila fungamano ambalo umeliweka kwenye maisha yangu. Nimeangukia mabaya kila itwapo leo, nimeangukia dhambi kila itwapo leo, nimeangukia uovu kila itwapo leo. Lakini sasa nimejua siri, lakini sasa nimekutana na jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Likitajwa hilo jina, kila goti linapigwa. Likitajwa hilo jina, kila ulimi unakiri. Na mimi leo nakiri kwamba mimi sio mateso, sio magonjwa, sio kufungiwa, sio kuteswa, sio kuugua, sio umasikini. Ninapanda juu. Kuna kitu kizuri Daudi anakisema kwenye Zaburi ya 45. Anasema kitu kizuri sana. Mstari ule wa 7. Anasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Na hii inatambuliwa na mstari wa 6. Alisema kitu kizuri sana. Anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Adili ni haki, usafi, usawa. Ndipo anaendelea anasema umeipenda haki, Umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, umewekwa wakfu. Kumbe basi tunawekwa wakfu ili tuwe na furaha. Unapokaa kwenye wingu la haki ya Mungu kutembea na wewe, ya haki ile ya Mungu kuwa na usambamba na maisha yako, inasababisha furaha. Ndio nasema furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Ina maana asili ya nguvu yako inabadilishwa, inakuwa ni furaha. Yale mafuta uliyopakwa, umewekwa wakfu, umesababishiwa furaha isiyo katika ndani yako. Hebu kama una furaha isiyo katika, sema Bwana Yesu, wewe ndiye furaha yangu wakati wote, haijalishi ninapitia nini, furaha yako Bwana ndiyo nguvu yangu, asubuhi, mchana na hata jioni. Ninajibidiisha ndani ya furaha yako, ninaishi ndani ya furaha yako, ninavumilia yote ndani ya furaha yako, sikati tamaa ndani ya furaha yako, maana furaha yako Bwana ndiyo nguvu yangu. Piga makofi, mshukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kidogo sababu za kibiblia kwa nini watu hupakwa mafuta. Namba moja ni kwa ajili ya kutakasa. Kutakasa, yani sanctification and purification. Lakini namba mbili ni kumweka mtu katika nafasi fulani kimamlaka, nafasi yake kimamlaka. Tumeangalia pale mwanzo, nafasi yake kimamlaka. Lakini pia sababu nyingine ni utakatifu, ile purity, utakatifu mbele za Mungu. Utakatifu mbele za Mungu. Sema utakatifu. Utakatifu mbele za Mungu, sio mbele za watu. Sema utakatifu mbele za Mungu, sio mbele za watu. Mbele za Mungu. Utakatifu unitenge na unafiki, unitenge na mabaya yote, unitenge na uchawi, unitenge na roho mbaya, unitenge na uzinzi, unitenge na uongo, unitenge na uchonganishi. Ndio maana utakatifu ni kuishie wewe, utakatifu mbele za Mungu. Angalia ile Kutoka 30, utaenda kusoma mwenyewe mstari wa 26. Anasema mstari wa 29 Kutoka sura ya 30. Anasema nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Unasikia? Lengo ni tuwe watakatifu sana. Kwa hiyo mafuta yanakuja kukudhihirisha kwamba unapaswa uwe namna gani. Na katika dhana ya mafuta ni ule upako wa kimungu ambao ni nguvu ya mtembeo wa Roho Mtakatifu. Nyakati hizi ama Agano la Kale, Roho Mtakatifu hakuwa dhahiri kama ilivyo sasa. Kwa hiyo mafuta yalitumika kumdhihirisha huyo Roho na nguvu zake. Ndio maana anasema hivi kwenye Kutoka kwamba nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Mpaka mwenendo wako. Yaani hapa ni lazima uathiriwe na usafi wa Bwana ambaye ametakaswa, amewekwa wakfu, jina lako limewekwa wakfu, umesafishwa. Unatakiwa ufananie ile hali ya utakatifu wa Mungu. Ndio maana nasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lazima tujibidiishe katika kusearch, kujitenga na kila aina ya ubaya. Kujitenga, unamsii Mungu, unajibidisha kila itwapo leo. Ni bora ukawa na ushuhuda mwema kwamba huyu mtu amemlingana Mungu kuliko ukapata mali za ulimwengu huu kwa njia ya hila. Wengine wameua, mtu ameua mtoto wake eti awe tajiri, mtu amefisha ndugu zake ili afanikiwe, mwingine ameweka mtoto wake amekuwa ndondocha eti ili biashara iende vizuri. Kataa kila aina ubaya, kataa. Huo ni uongo wa shetani. Mpango wa Mungu ni wewe ufanikiwe. Mpango wa Mungu ni wewe ustawi katika biashara yako. Mpango wa Mungu ni kukurejeshea afya njema. Ndio maana anasema nitakurudishia afya yako na kukuponya jeraha zako. Huo ni mpango wake. Usiende kwa wachawi kutafuta utajiri. Watu wanafanya hayo, lakini mpango wa Mungu, kaa kwenye kanuni, kaa kwenye utakatifu, utapata mambo yaliyo safi.
Mafanikio ni ishara ya usafi. Mungu ni tajiri. Mungu hivi vyote unavyoviona ameviumba yeye. Wewe kaa katika usafi. Priority yako, kipaumbele chako, kaa katika kumlingana Mungu, atakupa maarifa ya jinsi ya kuenenda. Njia zako za kujipatia kipato zitakuwa tofauti, hata kama biashara inafanana na wenzako, hata kama maono yanataka kufanana na ya mwenzako. Wewe kwa sababu ya kukaa na Mungu, ule usafi wako, njia yako ya mafanikio itakuwa tofauti na watu wengine. Na ndivyo Mungu alivyo. Mawazo yake awazavyo yeye si kama sisi, mawazo yake si kama sisi, wala fikra zake si kama sisi, hazichunguziki. Hakuna ambaye, there is no searching of his understanding. Hakuna ambaye amekaa akasearch akapata kumuelewa Mungu akammaliza, kwa sababu Mungu hana mwanzo wala mwisho. Yeye ndiye huo mwanzo na yeye ndiye mwisho. Endelea kujibidisha kila itwapo leo. The more unavyoendelea kujitesa, kujibidisha katika kumlingana Bwana, ndivyo anakubarikia zaidi. Kwa hiyo utakatifu mbele za Mungu, sio mbele ya watu. Maana watu wanafanya mambo mabaya, wakija mbele za watu wanajifanya wasafi. Wachawi wamejaa makanisani, wanakuja na makusudi na agenda zao. Tunasema kuanzia sasa, katika jina la Yesu, hakuna mwanamke mchawi atakayeachwa akaishi. Neno linasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Hakuna uchawi katika Israeli, hakuna uganga katika nyumba ya Yakobo. Kuanzia sasa kwenye maisha yangu hakuna mishale, hakuna uchawi, hakuna manuizi, hakuna ulozi, hakuna kurogwa. Mwili wangu ni hekalu takatifu katika jina la Yesu. Usambamba wa nguvu ya Mungu unakaa ndani yangu. Mimi si yule wa jana, mimi si yule wa uharibifu. Mwili wangu sio wa kuharibika. Mapenzi ya Mungu yamekaa kwenye maisha yangu. Mapenzi ya Mungu yatathibitika kila itwapo leo, maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwaweka huru waliofungwa na vifungo. Oh, jina lake Bwana linaniongoza, ananiongoza kila mahali. Si mimi ninaishi, bali ni Kristo Yesu anaishi ndani yangu. Hakuna mshale, hakuna adui, hakuna jini, hakuna roho za kufuatilia zitakazoniweza. Mimi ni kama mti uliopandwa kando ya maji, wakati wote ninachipuza. Lazima ujinenee hayo kila itwapo leo, ili kuweka ulinzi wa ule utakatifu wako kuzidi kukaa, maana utalindwa na neno. Mafuta mwanzoni yalitumiwa kipekee na makuhani, ilikuwa ni makuhani ndio wanaotumia. Na pia mwanzoni ni vitu vya hema ya kukutania, vitu na makuhani kwenye hema ya kukutania ndio walikuwa wanatumia dhana mafuta kama utakatifu na nguvu ya kuendesha ibada. Baadaye matumizi yake yaliongezwa kujumuisha wafalme, kwa maana ya utawala. Ndipo tunamwona Sauli anawekwa wakfu, anaingia kwenye ufalme. Ndipo tunamwona Daudi anapakwa mafuta kama njia ya kumuandaa. Isingeongezwa matumizi, Daudi asingepakwa mafuta. Lakini Daudi anapakwa mafuta kwa sababu kuna neema ilifunguka zaidi, ikaingia mpaka kwenye utawala, kwamba Kristo ama nguvu ya Mungu ichukue hatamu ya mazingira yote. Ndipo Daudi anawekwa mafuta, anapakwa, anawekwa kwa kazi maalum, kama ambavyo wewe Roho Mtakatifu aliye ndani yako ameshatenga, kama alivyowaambia kwenye Matendo ya Mitume, anasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi. Kuna kazi unatakiwa uitimize. Kuna kazi inaambatana na hilo jina lako. Kuna kazi inaambatana na huo uhai ambao umepewa na bado unaifanya, ama labda hujaifanya vizuri, ama hujui kama unaifanya. Kwa hiyo endelea kumsihi Bwana kila itwapo leo akufunulie uelewe. Je, ninaifanya kazi yako? Je, ninatimiza mapenzi yako? Je, ninajua ninafanya kazi yako, ama ninaifanya nikiwa sijui? Na kama ninaifanya nikiwa sijui, nijulishe basi kuzihesabu siku zangu, ili nijipatie moyo wa hekima kila itwapo leo. Lazima ufike hiyo level. Moyo wa hekima. Sema moyo wa hekima. Yes. Ukiwekwa wakfu mbele za Bwana, unafanyika ulinzi na agano la Bwana linakuwa wazi na dhahiri kwenye maisha yako. Ndio ibada yetu ya leo. Tumemwomba Bwana na tunamuomba Bwana, tunamsihi kwamba atupake mafuta yeye mwenyewe, mafuta mabichi, Mafuta yake mabichi, kama tulivyosoma, mafuta yake mabichi, atupake mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta kwa ajili ya kazi maalum. Tutengwe kama Barnaba na Sauli walivyotengwa, tutengwe kwa kazi, tuwekwe masalia, masazo, remnants of Zion, tuwekwe kwa ajili ya kazi. Makusudi ndiyo kazi, ni utimilifu wa kazi, ni assignment. Usifurahie kuwa hai na wakati hakuna matunda yote ya uhai wako yanayofanyika. Na matunda hayo sio ya kujibidiisha kibinafsi, ni lazima kuwe na impact, uwekeze kwenye maisha ya watu kupitia nguvu ya jina ulilopewa ambalo ni jina lipitalo majina yote, basi liathiri watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha yako. Sema nitaathiri. Lazima iwe hivyo, vinginevyo japokuwa una jina la kuwa hai lakini umeshakufa. Leo tutakwenda kuomba, tutamsihi Bwana na tutaanza kwa kusoma ile Zaburi yote 23, kujiwekea ulinzi wa kiagano, kwa sababu jina ulilopewa na ule utukufu na enzi ya Mungu iliyokaa juu yako, kila siku ni lazima utamke ili kuweka ulinzi wa kiagano na kuamsha mapenzi ya Mungu kutimia kwa wepesi kwenye maisha yako. Lazima kuenforce, sema kuenforce. Lazima kusababisha, kuharakisha, kusisitiza, kuhakikisha kila wakati haukai bure, siku haiishi bure. Lazima usambamba wa siku, mwenendo wa siku uende na msukumo wa makusudi ya Mungu, lakini pia uende na utiisho wa nguvu ya maachilio kwa nguvu ya kinywa chako, yale unayoyatamka. Unatamka nini asubuhi? Unatamka nini mchana? Unatamka nini jioni? Lazima kuwe na fungamano halisi la kusukuma lile agano la Mungu kutimia. Ndipo tunasoma hii Zaburi ya 23 tunapomaliza. Ni zaburi inayofahamika sana. Nitaomba hata ninyi mliopo huko tuisome kwa pamoja wote, kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Tukimaliza hapo tutamshukuru Bwana na kumwambia Bwana mapenzi yako yatimie na utupake mafuta kichwani mwetu. Na ndiyo ibada ya Jumapili itakayokuwa. Itakuwa ni ibada ya kuwekwa huru, ibada ya maachilio, ibada ya kuvikwa jina jipya, ibada ya kuwekwa safi, ya kupakwa mafuta mabichi ili ukasimamie na kutimiza yale makusudi ya Mungu. Hata wewe unayetufuatilia ujipange kuhudhuria ibada ya Jumapili. Kama uko mbali basi ujipange ku tune in Jumapili, uingie kuanzia ile saa 3 asubuhi ili kuwe na usambamba wa connection. Tujiunge katika hili jambo wote, tubarikiwe na Bwana. Tuanze kivingine, tumalize mwaka kwa ushindi. Majina yetu yawe na utiisho, kwa sababu jina hilo lina utiisho. Lakini umekuwa mtu ambaye hauna madhara kwa watu, wakikuona hawatishiki na chochote, hauna affect yoyote, hauaffect maisha ya kitu chochote, unaishi bila kusudi, living without a purpose ni is like death. Tayari umekufa japokuwa una jina la kuwa hai. Lakini kwa ibada ya Jumapili na hii tunachoomba leo ni kwamba utaanza jipya, jina jipya litaumbwa ndani yako na utaanza kwa namna ya kipekee. Kama unaamini sema amen. Ndipo sasa tusome Zaburi ya 23. Tutaanza mstari wa kwanza. Soma kwa sauti sana. 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Rudia tena. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Rudia tena, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili Zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hebu mshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu tumeanza upya. Asante kwa ajili ya utakaso. Asante kwa ajili ya nguvu ya maachilio. Imekuwa ni siku nyingine, imekuwa ni wakati mwingine ambao Bwana umetuongeza, umetuzidisha na umetupa sababu nyingine ya kusonga mbele. Hakika tunakushukuru, hakika tunakushukuru, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Bwana. Tunasema asante kwa nyongeza uliyoweka kwenye maisha yetu, nasi tutajibidiisha kila itwapo leo katika kukuishia wewe, kama tulivyosema, umeandaa meza mbele yetu, tena machoni pa watesi wetu. Hivyo kuanzia sasa adui hana mamlaka kwenye maisha yangu, wala mimi siogopi kitu. Sitishwi na majaribu, sitishwi na mapepo, sitishwi na majini, sitishwi na kazi za uharibifu, bali ninaimarishwa na kila ninalolipitia. Ninasema kama Paulo anawaambia Wafilipi, anasema nimejifunza kuishi katika hali zote, ninajua kupitishwa kwenye moto na ninajua kuishi maisha mazuri, ninajua hali zote, hivyo siogopi na siyasemi haya ili muone nina mahitaji, bali Bwana ananikamilisha na furaha yake na neema yake imejaa juu yangu. Ndicho nachokihitaji, usambamba wa mafuta yako, mafuta yako Bwana. Roho wako Mtakatifu azidi kumiminika, azidi kumiminika juu ya maisha yangu, na kuondosha wewe mchawi, na kuondosha kila uchawi, na kuondosha kila uganga, na kuondosha kila ulozi, na kuondosha kila nguvu za majini, roho za mapepo, nguvu za giza, wewe mapepo, wewe uchawi, wewe kuwanga, na kutiisha, na vunja mamlaka yako. Hauna uwezo, hautanitesa, hautanitesa. Na vunja kila asili ya ujasiri wako, ninatiisha makomeo yako, ninavunja misingi yako. Ewe uharibifu, hauna nafasi na kutiisha kwa jina la Yesu. Mimi ni mzao mteule, kuanzia sasa ninamilikiwa na Yesu. Yesu ndiye tumaini langu, Yesu ndiye kinga yangu, Yesu ndiye Bwana wa maisha yangu. Sitishwi na unachoniletea, siogopi mazingira, siogopi ndoto, siogopi maono, siogopi mipango, siogopi mafanikio, bali ninasogelea, ninajibidiisha kila itwapo leo kukuishia Bwana, kumuishia Bwana, maana yeye ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Sitishwi, silegei, siogopi, siogopi. Kila siku ninamlingana Bwana, kila siku ninamlingana Bwana. Nimegundua siri, nimejua siri, kukaa katika usafi, kukaa katika utakatifu, maisha yanayompendeza Bwana, maisha masafi, maisha yasiyo machafu, kuepukana na michanganyo, kuepukana na michanganyo, kuepukana na uchawi, kuepukana na uovu, uzinzi, roho mbaya, chuki, wivu, fitina, kusengenya, mambo mabaya yote yaliyo maovu. Bwana, nakusihi Roho wako Mtakatifu anitenge mbali, anitenge mbali, aniweke mbali, aniweke pembeni na kila uharibifu, aniweke mbali na kila shina la uharibifu. Napingana na kila uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekutiisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba juu ya kuvikwa nguvu mpya, vika nguvu mpya, tuvike nguvu mpya kuanzia sasa, tukapokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tukastawi katika jina la Yesu Kristo, tukamee, tukazae matunda mema, tukazae matunda mema. Kazi yetu ni kuzaa matunda mema, tukazae matunda mema. Wokovu wetu ukazae matunda mema, tukawavute wengi kwako, tukawavute wengi. Unasema kama nikiinuliwa juu sana nitawavuta wengi, na kweli sisi tunainua bendera yako, bendera ya Yesu ikapepee kwenye maisha ya kila muamini, bendera yake Yesu ikapepee kwenye maisha ya kila muamini. Ishara ya bendera ni utawala, anayetawala ni Yesu, anayemiliki ni Yesu, tumemilikiwa na Yesu, anayetakasa ni Yesu. Jina lake limesafisha maisha yetu, jina lake limetupandisha viwango, jina lake linalinda Yetu wakati wote, mchana usemezana na mchana, usiku utolea usiku maarifa. Salama yangu, salama yetu, salama ya maono yangu ni kukaa ndani ya jina lake. Salama ya afya yangu ni kukaa ndani ya jina lake. Salama ya maono yangu ni kukaa ndani ya jina lake. Salama ya ndoto zangu ni kukaa ndani ya jina la Yesu. Hapo ndio kwenyewe, hapo ndio patamu, hapo ndio pazuri, hapo ndio panapendeza. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana, wakifuatisha haki ya Mungu idhihirike, haki iliyodhihirishwa. Yesu Kristo jua la haki, Yesu Kristo mtembeo wa nguvu zetu, kuenenda kwetu ni Yesu Kristo, matendo yetu ni Yesu Kristo, maombi yetu ni Yesu Kristo, katika jina lake takatifu. Ikawe hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba juu ya mazingira, kila nafsi ambayo inakaa kwenye hivi viti ikaconnect na mazingira ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Tunatisha kila makusudi yanayosimama kinyume, kila makusudi ambayo yanatumwa kusimama kinyume na ibada kwa jina la Yesu Kristo. Ninapulizia hivyo viti maji ya uzima, maji ya uzima, Roho Mtakatifu. Ninapulizia hivyo viti maji ya uzima, maji ya uzima kwenye kila kiti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maji ya uzima. Hakuna uganga, hakuna uchawi utakaoishi, hakuna mganga atakayekalia hicho kiti akatoka salama. Atatekwa, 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 atatekwa. I sprinkle the water, the living water. I sprinkle the living water. Ninanyunyiza maji ya uzima, maji ya uzima kwa jina la Yesu. Hakuna kutiisha, hakuna kuvuruga ibada. Kuanzia sasa watu watakusanyika mahali hapa na watamwabudu Mungu aliye wa kweli. Kia unavuruga ibada na kupiga na kupiga na kupiga, unavuruga kanisa. Wewe malkia wa uvurugaji, wewe malkia wa uvurugaji, leo nimekuona, leo nimekuona, na kupiga na kudhoofisha kwa jina la Yesu. Napiga mabawa yako, napiga miguu yako, napiga kichwa chako, napiga ufahamu wako, napiga ujuzi wako na kudhoofisha. Kuanzia sasa hautasumbua watoto wa Mungu, hautavuruga ibada, hautavuruga kanisa, na kuvunja, na vunja misingi yako, na haribu kila uliposimamia, na vunja, na vunja roho za magomvi, roho za mafarakano, na zitosha kwa jina la Yesu. Hamna uwezo, hamwezi, hamtaweza, hamwezi wala hamtawahi kuweza. Na watiisha na wafukuza toka. Kuanzia sasa watoto wa Mungu watamwabudu Mungu aliye Mungu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Shukuru. Tunapoondoka utulinde njiani, tukakutane tena siku nyingine, tukakutane Jumapili. Utulinde njiani tufike salama. Tunakushukuru kwa ibada hii katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi umebarikiwa, tukutane Jumapili. Sambaza klipu hii kwa wengine, nawe pia wabarikiwe katika jina la Yesu. Endelea kusonga mbele, piga hatua zaidi ya jana, tembea zaidi ya jana, piga hatua kila siku, fanya kitu kipya, maana wewe ndani yako Roho Mtakatifu anaishi. Katika jina la Yesu, you are blessed. Have a blessed weekend. Amen.